Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, leo insha Allah masala tutakayozungumzia ni je, pombe ni najisi? Na nikisema hivi namaanisha nini? Yaani namaanisha lau pombe litaingia kwenye nguo yako, je, waweza kuswalia ama mpaka uioshe ile nguo? Ama pombe lau litamwagika kwenye mkono wako, je, waweza kuswali ama mpaka uoshe mkono ule ambapo ile sehemu iliyoingia pombe? Haya ndio masala ya leo tutakayozungumzia, na kuna rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao wanavyuoni mu'tabirina wenye kutambulika ambao kwamba tunawafuata. Rai ziliyoko ni tatu kuhusu masala ya pombe kama ni najisi. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, na Jamhurul Fuqaha yani asilimia kubwa ya wanavyuoni wao wanasema kullu muskirun najisun, kila chenye kulewesha ni najisi, yani kiwe ni kitu chochote maadamu ni ulevi walewesha, huo ni najisi, liwe ni pombe liwe ni aina nyingine ya pombe basi. Lakini kullu muskirun najisun, kila chenye kulewesha ni najisi. Yani lau ulevi wowote utaingia kwenye nguo yako, huwezi kuswalia mpaka ukaosha ile nguo, ama pale mahali palipoingia lile pombe, ama kama ni mkononi kwenye ngozi limeingia pombe, limemwagika pombe, basi huwezi kuswali mpaka uoshe pale mahali. Kwa hivyo kila ulevi wowote Jamhurul Fuqaha wao wasema ni najisi. Na nan huyu Saidina Umar radhiallahu anhu maneno yake anayosema alkhamru ma khammara aql, yani pombe ni lile ambao kwamba linaogeuza akili, yani linaobadilisha akili. Kwa hivyo ulevi wowote ni najisi kulingana na rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni kauli ya Abu Hanifa na Abu Yusuf. Hawa ni kutoka chuo hiki, ni chuo cha Hanafia. Kwa hivyo kauli ya Abu Hanifa na Abu Yusuf, wao wasema kwamba wako na khamr, wako na pombe na muskir, na vitu vyenye kulewesha. Wao rai yao wasema kwamba wamegawanya sehemu mbili, kuna khamri ambao ni pombe, na pombe wamaanisha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko kwenye Sahihi Muslim inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alkhamru min hataini shajarataini alinaba walnakhla. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake tukufu iliyoko kwenye Sahihi Muslim asema alkhamru min hataini shajarataini, pombe linatokamana na hii miti miwili. Mti gani na mti gani? Alinabu, mzabibu, wanakhla, na mtende. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba pombe latokana na mzabibu na latokana na tende. Kwa hivyo hii ni miti miwili ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaanisha kwamba pombe linatokana na vitu hivyo viwili. Kwa hivyo rai ya pili ya Abu Hanifa, wao wasema wako na khamr, ambao khamru inatokana na zabibu na tende. Alafu wako na muskir. Muskir, maana ya muskir ni kitu chochote cha kulewesha, yani spirits, lika, hizi zote vitu vya kulewesha. Kwa hivyo Abu Hanifa na Abu Yusuf wao wasema khamrun ni najisi, yani kumaanisha khamru, yani tembo ambalo kwamba limetokana na zabibu ama limetokana na tende, Likiingia kwenye mkono ama likimwagika kwenye nguo, huwezi kuswalia ile nguo mpaka uoshe. Ama ikiwa limemwagika kwenye mkono, huwezi kuswali mpaka uoshe ule mkono, ikiwa limetokana na tende ama limetokana na mzabibu. Lakini wao wasema kwamba muskir, vitu vingine vilivyobaki vyote vya kulewesha hivyo si najisi. Kwa hivyo lika, spirits na vinginevyo, ulevi wote uliobaki sio najisi. Lau utaingia kwenye nguo, lau utaingia kwenye mkono, kumwagika kwenye mkono, si najisi. Hayo ni maneno ya nani? Ni maneno ya Abu Hanifa na Abu Yusuf. Wao wanasema khamri ndiyo najisi, lakini muskir, vitu vyenye kulewesha vilivyobaki ambavyo havikutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo ni twahara. Yani lau itaingia kwenye mkono ama kwenye nguo, hakuna neno, sio najisi. Rai ya tatu ni rai ambayo kwamba inatuambia kwamba pombe ni haramu kunywa, limeharamishwa kunywa pombe, lakini lau litaingia, litamwagika kwenye ngozi ama kwenye mwili wako, mwili wako ni twahara. Kwa hivyo na kitu chochote ambacho kwamba asili yake ni twahara, basi huwa ni twahara. Kwani pombe linatokana na mkojo? La, halitokani na mkojo. Kwa hivyo maadamu asili yake ni twahara, basi hata likiwa ni pombe pia ni twahara. Nani alosema maneno kama haya? Walosema maneno kama haya ni mwanachuoni ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Imam Malik na ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Malik, anayeitwa Ibnu Maqshum. Huyu Ibnu Maqshum ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Malik. Halafu na mwingine ambaye kwamba alosema maneno kama haya ni mwalimu wa Imamu Malik ambaye anaitwa Rabi' ar-Ra'i. Huyu Rabi' ar-Ra'i ni mmoja katika walimu ambao kwamba ni mashekhe waliomfundisha Imamu Malik. Imam Malik ana walimu wengi, lakini huyu ni katika wale walimu wakubwa waliomfundisha Imam Malik ambaye aitwa Rabi' ar-Ra'i, naye asema kwamba pombe sio najisi. Yani pombe la aina yoyote, huyu hakutofautisha baina muskir na baina ya khamri. Yeye wao wasema, raia wanasema kwamba pombe sio najisi. Na mwingine ni Al-Muzani. Al-Muzani ni mmoja katika wanafunzi wakubwa nao wa Imamu Shafi'i. Na huyu Al-Muzani ana kiswa kikubwa ambacho kwamba mtapata faida ndani yake. Huyu Al-Muzani alikuwa kila wakati yuko na Imamu Shafi'i, na kila analosema Imamu Shafi'i na yeye amuigiza. Lolote analosema shekhe lake ambaye ni Imamu Shafi'i, yeye amuigiza. Siku hiyo Imamu Shafi'i akamwita. Alipomwita kumlaumu, amwambia, ya Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul wanzur dhalika fi nafsika fa innahu din. Subhanallah. Haya maneno ni makubwa ambayo yana mazingatio makubwa kwa kila mwanafunzi na kwa kila shekhe. Imamu Shafi'i huyu yamwambia mwanafunzi wake mkubwa ambaye ni Al-Muzani, ambaye kwamba alikuwa akiiga maneno yake yote, akisema hili naye yaiga lile alilosema Imam Shafi'i, yaiga. Imam Shafi'i amwambia, ya Aba Ibrahim, ewe Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul, usiniigize kwa kila ninalolisema wewe, ninalolisema mimi wewe niigiza lile lile nilolisema mimi. Wandhur dhalika fi nafsik, lakini angalia dhalika fi nafsiki, hilo katika nafsi yako, fa innahu din, hiyo ndiyo dini. Yani huko ndio kukinai, yani ninayokuambia usiyafuate moja kwa moja, maadamu walosema ni shekhe wangu basi mimi nafuata. La, fandhur dhalika fi nafsik, yaangalie ndani ya nafsi yako, fa innahu dini, ukinai moyo wako ndio ufuate, lakini sio kwamba ni shekhe wangu amesema basi mimi nafuata. Mwangalie Imamu Shafi namna alivyokuwa, Lakini leo lau utamukhalifu shekhe wako tu kidogo, basi shekhe wako atakwambia huna adabu, atakwambia huna heshima ya kumheshimu. Lakini angalia Imamu Shafi amwambia nini Almuzani kwamba fandhur dhalika fi nafsika fa innahu din. Kwa hivyo masala kwamba pombe kuwa ni najisi ama sio si najisi, rai ziliyoko ni rai tatu, na rai ya kwanza ni ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema kullu muskiru najisun, kila chenye kulewesha ni najisi. Rai ya pili ni rai ya Abu Hanifa na Abu Yusuf, wao wasema kwamba khamru ndio najisi, na khamru wakitegemea kwamba ni kutokana na mzabibu na kutokana na tende, lakini ilobakia zote hizo sio najisi. Ulevi wote uliobaki wa mwingine sio najisi. Na rai ya tatu ni rai ya Ibn Maqshum na Rabi' ar-Ra'i na Al-Muzani, wao wasema kwamba pombe sio najisi. Na ndio utaona kwamba perfume zina contain ama ziko na nini hiyo alcohol nyingi, ulevi mwingi ndani ya perfume, na perfume zile ambazo kwamba ndo mzuri zaidi basi zina alcohol nyingi zaidi. Sasa kwa yule ambaye kwamba anatumia perfume iliyo na alcohol, basi hii atakuwa amefuata rai ya tatu ambayo ni rai ya kina Al-Muzani na Ibn Maqshun. Lakini Jamhurul Fuqaha wao wanasema ni najisi. Na ukiangalia pia spirit, ukienda hospitali ukiwa na jeraha lazima utoe spirit. Spirit ime contain alcohol pia. Lakini lau utafuata Jamhurul Fuqaha kwambia najisi. Lakini lau utafuata kina Ibn Maqshun na Al-Muzani na Rabi' ar-Ra'i, wao wasema kwamba pombe sio najisi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.